E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu tena katika kipindi chetu cha Ayoma Entertainment News. Leo tumekutana na kundi hapa la mwanadada Miriam Odemba akiwa anazidi kufanya vizuri katika sapoti mbalimbali za kuwasaidia watu ambao wana uhitaji, lakini pia ana kundi ambalo linazidi kumpush katika hamasa nyingi nyingi za hapa na pale katika harakati zake. Mambo vipi? Kwanza nianze huku si huku.
Poa, ni aje?
Safi. Tumefurahi kuona uwepo wenu siku ya leo, tumefurahi na event iliyoendelea siku ya leo. Kwa upande wenu kwanza, mna neno gani kwanza kwa Miriam kulingana na ni birthday party pia?
Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu zaidi ya hapa. Miaka 40 unajua si haba, lakini bado anaonekana kama binti mdogo hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejitunza kwa kila kitu. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na aendelee kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum, aendelee kuwashika mikono watu wa aina mbalimbali ili aweze kupata baraka ziweze kumlinda leo na kesho akhera.
Bwana, hapo hapo kwenye umri mkubwa lakini anaonekana kama binti mdogo. Watu wengi na washangaza hii Miriam, hivi nyinyi mnavyomjua jua Miriam anatumia tumia nini? Maana muonekano kila siku unazidi kuwa pale pale.
Cha kwanza naona ni mazoezi, alafu unajua ukijipenda, ukijijali, ukijiheshimu, basi hata mwili wenyewe utakuheshimu, na ndio maana unamuona umri mkubwa, namba zinasoma juu, lakini yeye anaonekana bado binti mdogo.
kama dada, Hamasa ipi ambayo iliwavutia zaidi mpaka na nyinyi mkaona kitu ambacho anakifanya Miriam ni kitu ambacho hata nyinyi mnaweza kukifanya kwa moyo mmoja? Kipi? Hebu nianze hapo.
So speaking of hamasa, nafikiri ujue kusaidia ni kitu ambacho binadamu tunazaliwa nacho. Ni ile instinct, yani ni kitu ambacho kipo tu mtu anapozaliwa anakuwa nacho. Unapomwona mtu ana uhitaji fulani, hata kama huna, unasema Mwenyezi Mungu, ningekuwa nacho kitu kidogo ningeweza kumpatia huyu mtu. Umeona? So kwa sisi ambao tumebahatika kuwa karibu na dada kwa muda mrefu, ilipokuja hili jambo, kwa sababu tumekuwa tunashiriki naye kwa muda mrefu, ni issue tu ya kuextend reach ya kule kutaka kugusa watu wengine waone kwamba kuna faida kubwa kwenye kupanda mbegu ya kusaidia. Okay? Kwa sababu ukimsaidia mtu leo ni kama vile unavyopanda labda mti wa maembe. Unapanda mbegu moja, lakini miaka 15 baadaye maembe mengi yanatoka. Ukimsaidia leo mtu akafanikiwa, kwa sababu anaamini mimi nipo hapa kwa sababu nimesaidiwa, atasaidia watu wengine wengi. Kwa ni mbegu tu fulani hivyo, kwa ametupandikizia sisi, na sisi tukaona hamna muda mzuri wa kuanza kupractice hii imani ambayo tumeipata mpya zaidi ya sasa hivi kuanza kupractice hivyo. Yeah.
Nataka nielewe kwamba nyinyi wote kwa pamoja mlikutana na Miriam kwa wakati tofauti tofauti, ama kabla ya hapo mlikuwa ni kundi moja? Mlikutanaje kwanza na Miriam?
Okay, sisi kila mtu amekutana na Miriam kwa namna tofauti. Mimi niko na jamangu ni Sauti from East. Sisi ni kundi la mziki. Tulikutana na Miriam kwenye shughuli yetu hii ya mziki ambao kuna nyimbo ambayo sisi tulikuwa tushawahi kutoa, yeye aliipenda, then toka pale tukaanza urafiki na dada yetu. Mwisho wa siku ikawa imetokea hili jambo lake la hii project, akasema wadogo zangu, mimi na jambo na nina wazo tunaweza tukafanya pamoja, lakini kila mtu hapa ana namna ambavyo aliona, lakini sisi wawili sisi tulionana naye kwenye njia yetu hii ni kama miaka 3 hivi ambayo imepita.
Ndio. Ni kwa muda mfupi toka jamii inaanza kuwajua, lakini mmekuwa na kazi nzuri zaidi katika tasnia hii ya muziki. Motisha gani ambayo huwa inawapa nguvu zaidi katika kufanya kazi zenu mbalimbali na zinakuwa zenye ubora?
Ni imani na kujituma. Kujituma, kitu kibora kinajionyesha. Ukifanya kazi kwa bidii basi kitu kizuri kinaonekana.
Ndio. Bwana, mimi nashukuru kwanza kupiga story na nyinyi kwa muda mfupi tuliopata. Sasa twende tukatoe neno letu moja kwa jamii, ama kwanza tuanze na kwa dada Miriam. Mpaka leo tupokutana naye ni mtu aina gani na neno lako lipi pendwa ambao unapenda Miriam alizidi kulifanya au kipi kiongezeke, mazuri yazidi kuongezeka?
Okay, mimi nafikiri neno zuri la kumwambia dada Miriam ni kwamba wine inakuwa bora as inavyozidi ku age.
Kwa inavyokaa miaka mingi inavyozidi kuwa bora. So it's the same story kwa Miriam. Muda unavyozidi kwenda watu wanaona ndio hivyo, watu wanasema hazeeki, anaonekana kama numbers zinashuka za nini, lakini anavyoonekana ni tofauti. So nafikiri matendo yake yanaonyesha kwamba ni kitu ambacho kiko ndani ya nafsi yake, yani kiko kwenye genetics zake kusaidia. Na muda unavyozidi kwenda anazidi kufanya zaidi na zaidi na zaidi, pengine kuliko ambavyo watu walikuwa wanaona zamani. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi pia tunajifunza kwamba maybe tuanze kufanya sasa hivi, tusianze kufanya baadaye sana. Kama unaweza hata kufanya kitu kidogo. Sauti from East tumekaa na Smaina, tumekaa na Teta na Miriam, tumefanya nyimbo. Maybe ni kwa sababu hatuna labda kitu kikubwa cha kutoa, tumetoa hicho kitu kidogo. Ni kidogo, lakini inawezekana kwa mtu mwingine akikisikiliza kinamuinspire kwenda kutoa. Na sisi tunakuwa tunajisikia kwamba tunasikia ile faraja kwamba tulifanya kitu fulani ambacho kimemfanya mtu mwingine amekisikia, ameona umuhimu wa kwenda kutoa. So
Leo tumesikia nyimbo hapa ambayo imetangazwa hapa. Tumeona mmefanya vizuri na hisi ni nyinyi.
Ndio.
Ndio. Lakini pia tumesikia kama kisauti vile kama cha dada Miriam naye ameingizia verse. Kwani dada Miriam naye ni mwanamuziki?
Ndio. Unajua
Au ni mapenzi tu?
seme ana mahaba na hicho kitu. Alafu kitu ukikipenda naye pia na chenyewe kinaweza kikakuvaa basi ukapendeza nacho. Kwa hiyo na yeye kaanza hivi na imani kinaweza kikampendeza zaidi akiendelea nacho.
Ugumu gani ambao mliupata katika kuandaa ile nyimbo?
Ugumu aliupata huyu hapa naona.
Hebu tuambie ni ugumu gani huo?
Hapana, kiukweli kila sehemu kunakuwa na changamoto zake, lakini kunakuwa na mazuri yake. Changamoto nisingependa sana kuzungumzia, lakini sisi tunachofurahi ni kwamba Miriam ilikuwa ni mara yake ya kwanza
Ndio.
kufanya mziki, yani kuingiza sauti studio. So tulikuwa naye pale, tulienjoy the way ana vibe na studio. Hicho ndo kitu ambacho sisi tulikipenda.
Ndio.
Yes.
Abda mshauri nini aendelee huku mpaka siku tusikie bwana
of course aendelee, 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 of course, aendelee.
Tunasikia imetoka nyimbo Miriam peke yake.
Of course, aendelee. Soon to and soon.
Inaonekana wewe ndio mwandishi wake.
Hapana, soon kwa sababu yeye mwenyewe amesema anataka kuingia, so lazima tutegemee kitu kingine. Lazima tutegemee kitu kingine ambacho kitakuwa ni kikubwa.
Asante.